Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV popote ulipo duniani. Ni matumaini yangu bukheri wa afya na mzima hapo ulipo. Tunakutana tena katika kipindi chako cha Street Dawa, kipindi pendwa nambari moja kwako. Na hii leo bado tupo Morogoro, na swali letu la leo linaenda kuuliza hivi: ni nabii gani aliyeamrishwa na Allah kujenga safina? Ni nabii gani aliamrishwa na Allah kutengeneza, kujenga safina? Si mwingine, jibu lake ni Nabii Nuh alayhi salatu wassalam, ndiye aliyeamrishwa kutengeneza boti au safina, na tutatumia lugha ya safina na wala sio boti. Hilo ndo swali letu la leo, na hapa nilipo ni Morogoro Center. Nyuma yangu unaoliona ni soko kuu la Chifu Kingalu. Soko kuu la Chifu Kingalu ndo soko lililopo nyuma yangu. Soko hili linapatikana hapa Morogoro na ndo soko kuu. Mimi na wewe tayari tushalifahamu jibu. Tuangalie wakazi wa senta hii ya Morogoro, wakazi wa hapa mjini, wafanyabiashara wa sokoni. Je, wanalijua jibu? Ongozana nami mtangazaji wako. Na hivi sasa tunaingia ndani ya soko lenyewe, soko kuu la hapa Morogoro, na hivi ndivyo tunavyoingia ndani. Kiukweli panavutia, panapendeza. Dadangu, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Hali yako?
Salama.
Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Unaitwa nani dadangu?
Naitwa Hazla.
Ongeza sauti kidogo. Kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa unapewa elimu tu bila hata kulipia. Sawa sawa dadangu.
Sawa.
Swali letu la leo linasema hivi: ni nabii gani aliyeamrishwa na Allah kutengeneza safina?
Jina limenitoka.
Nikupe jibu?
Ndio.
Haya, jibu letu nabii huyo ni Nabii Nuh. Sawa dadangu?
Ah.
Ulikuwa unamjua?
Eh,
Sasa mbona amekutoka?
jina tu ulikuwa na.
Haya, basi endelea kufuatilia Kishki TV. Sawa. Haya, mpenzi mtazamaji, bado tupo humu sokoni na watu ni wengi kiukweli. Mashallah tabaraka. Tunaangalia. Sheikh, salamu alaykum. Vipi? Na mpenzi mtazamaji, ungana nami, tuko sokoni na hapa nakutana na mzee wangu. Mzee, salamu alaikum. Vipi hali?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Naitwa Ismail Muhammad kutokea Kishki TV. Unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Rashid Rajabu Ngareni.
Rashid Rajabu Ngaleni. Kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu mzee wangu. Sawa? Swali letu la leo linasema hivi: ni nabii gani aliyoamrishwa na Allah ajenge safina?
Sijakuelewa
Ni nabii gani aliyoamrishwa na Allah ajenge safina?
kwa sababu mimi sikusoma.
Kwa sababu wewe hujasoma ila unajua.
Kujua sijui, ndio maana sijasoma, ndio sababu zenyewe.
Basi ndio maana Kishki TV iko hapa kwa ajili ya kukupa elimu hiyo kidogo hiyo. Sasa mimi nitakupa jibu mzee wangu, lakini kabla sijakupa jibu, yule shekhe pale namfuata, nikitoka kwa yule anakuja kukupa jibu, sawa? Hem, tumfuate huyu shekhe naye tumsikilize. Ustaz, wewe bwana, salamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Vipi hali?
Safi, sijui wewe.
Kwema?
Kwema kabisa.
Mambo yasemaje?
Hivyo hivyo.
Biashara? Sasa kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa unapewa elimu, sawa? Swali letu la leo linasema, ni nabii gani aliyeamrishwa na Allah kujenga safina?
Nabii Musa. Nabii Musa.
Umesema unaitwa nani?
Nabii Musa.
Wewe unaitwa nani?
Shabani.
Sheikh Shaban anakuambia ni Nabii Musa. Hem, twende ukamwambie mzee ajui. Njoo mwambie. Usikie mzee, sikiza jibu lake bwana, kijana anasemaje? Unasema jibu ni nani?
Nabii Musa.
Nabii Musa anasema.
Na bin nani?
Musa.
Musa.
Sasa bana, nyote wawili mmekosa. Sawa sawa. Nabii She amemalizia huku japo sijamuuliza, akaamua kutoa. Njoo njoo. Sogea huku.
Sogea huko. Njoo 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 Sheikh. Unaitwa nani?
Saidi Mohamed Nasoro.
Eh?
Saidi Mohamed Nasoro.
Umesema anaitwa nani?
Nabii Nuhu.
Wewe umejitolea tu kujibu, si ndio?
Ndio.
Sasa nakupa zawadi ya kipekee ya upendeleo. Msalimie Sheikh Nuruddin Kishki na mpe salamu za watu wa Morogoro.
Assalamu alaikum. Nakutakia rehema na amani siku ya leo, na nawatakia rehema na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Asante sana ndugu yangu. Kunani humu sokoni? Endelea kuongozana nami, mimi naingia ndani kwa ndani. Na mara nyingi kina mama wakiona kamera wanakimbia kamera. Hebu ngoja niingie mstari huu, naona kuna mashehe huko. Mzee wangu, salamu alaikum. Vipi hali?
Heri nzuri bwana.
Kwema.
Nashukuru.
Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Unaitwa nani mzee wangu?
Shaabani Abdalla.
Shaabani Abdallah. Kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu tu. Sawa mzee wangu?
Naam, nashukuru.
Swali letu la leo linasema hivi, ni nabii gani aliamrishwa na Allah kujenga safina?
Nabii Suleiman.
Umesema unaitwa nani?
Suleiman.
Wewe unaitwa Suleiman.
Mimi naitwa Shaaban.
Shaaban. Na nabii aliyoamrishwa kufanya hilo ni nani?
Suleiman.
Mzee wetu Bwana Shaaban anasema nabii huyo ni Nabii Suleiman. Bana mzee wangu, jibu wewe umekosa.
Naam, naam.
Eh?
Shukuru bwana.
Nikunong'oneze? Ni Nabii Nuhu.
Sadaqallahu alazim.
Eh?
Nashukuru, nashukuru kwa jibu.
Haya, asante bwana mzee wangu. Haya, tuendelee kujifunza funza. Hemu baada ya mzee wangu twende sasa tukamsikize shekhe huyu hapa. Asalamu alaykum. Vipi hali?
Salama.
Wewe jibu umelisikia hujalisikia?
Sijalisikia.
Acha mambo yako. Wewe unauza ubuyu hapa?
Mimi nauza ubuyu, nauza viazi.
Biashara za shekhe hizi ukifika humu sokoni, soko ile almaarufu linafaa watambulishe watu, linaitwaje ile soko?
Naitwa Kingalu.
Kingalu, Chief Kingalu.
Chief Kingalu.
Huu ni chief wa Morogoro au ni nani?
Chief wa Morogoro.
Wa zamani sana.
Wa zamani sana.
Haya. Mimi naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV na kipindi hewani ni Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu. Sawa sawa shekhe.
Ndio, ndio.
Wewe unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Shaban.
Shaban. Swali letu la leo linasema hivi, ni nabii gani aliyeamrishwa na Allah kujenga safina?
Nabii Nuhu.
Bwana, una uhakika?
Mimi na uhakika.
Eh?
Nabii.
Wewe umesikia kule nauliza afu migugu.
Ndio, mimi Nabii Nuhu.
Eh?
Nabii Nuhu.
Ah, ngoja njoo hapa tumsikize huyu shekhe. Njoo hapa huyu shekhe tu. Njoo hapa tupate majibu. Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaikum salam Sheikh.
Vipi hali?
Salama kabisa.
Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Unaitwa nani?
Naitwa Clement Andrea.
Eh?
Clement Andrea.
Yule anasema eti wewe mchungaji.
Hapana. Mimi muumini tu wa kawaida.
Eh? Wewe muumini wa kawaida. Haya, sasa swali umelisikia la huyu bwana?
Swali gani?
Tunamuuliza ni nabii gani aliyoamrishwa na Mungu kutengeneza safina?
Nuhu.
Kwa hiyo kapata. Tunastahili tumpe zawadi yake, si ndio?
Zawadi yake.
Haya, kwa kuwa huyu bwana nitampa zawadi ya kukabidhi. Yeye ndo mkabidhi bwana zawadi yake. Sasa soma kwanza juu imeandikwaje na ufunguo, usije baadaye ukasema wale mashehe wazugaji wale.
Kishki nuru ya dini yako.
Haya, sasa fungua ndani watu waone kweli au ilikuwa ni fix.
Bana kweli bwana.
Eh?
Kuna 5,000.
Kuna ngapi?
5,000.
Kama masiara.
Kama masiara.
Ulikuwa unaona ukweli au ulikuwa unajua tunazingua?
Bwana mimi nilikuwa naona ukweli kwa sababu Waislamu hawaongopi.
Ah, sawa. Sasa unatazamwa na vijana mbalimbali kote duniani. Una lipi la kuambia kuhusu umuhimu wa kujifunza dini yao?
Mimi na washauri vijana wasome. Wasome kwa kujifunza na dini yetu ya Kiislamu ili wapate mazingatio mema katika Uislamu.
Mpenzi mtazamaji, ndugu yetu hapa wa sokoni Bwana Rajabu amejichukulia zawadi na ulikuwa unaona kama maskhara, si ndio?
Nilikuwa naona kama maskhara.
Lakini hatimaye kitu kiko mfukoni.
Nimeshinda.
Haya bana, endelea basi kufanya biashara. Tuangalie na wengine humu sokoni bado. Tupo maeneo ya sokoni na hapa kwa mbali namuona mzee wangu, ahlan wa sahlan, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Kwema?
Kwema kwema.
Pole na mihangaiko kwanza.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Suleimani Rajabu wa Mtali.
Suleimani Rajabu wa Mtai.
Mtali.
Kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu kwa ajili ya Allah. Sawa mzee wangu.
Inshallah.
Swali letu la leo linasema hivi: ni mtume gani au ni nabii gani aliyeamrishwa na Allah kujenga safina?
Na hebu rudia.
Ni nabii gani aliyeamrishwa na Allah kulijenga safina?
Aha, ni Nabii Musa.
Nabii Musa. Mzee wangu,
Suleiman Rajab.
mzee Suleiman Rajab anakuambia mtume au nabii aliyeamrishwa na Allah kulijenga safina si mwingine isipokuwa ni nabii, mnikumbushe, Nabii Musa.
Musa.
Mzee wangu bana, wewe umekosa jibu.
Inshallah.
Sawa sawa.
Sawa.
Jibu bana ni Nabii Nuh ndo aliambiwa atengeze boti, au unasemaje?
Nakushukuru kwa kunikumbusha hilo.
Haya mpenzi mtazamaji. Haya mzee bana, endelea na mihangaiko. Jamani, salamu alaikum. Vipi hali? Shekhe, naomba nikae kidogo na nyie. Hali zenu bana? Kwema shekhe, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Shekhe, unaitwa nani?
Idrisa.
Idrisa. Kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Unauliza swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu. Kipindi ni kutoka Kishki TV, ipo ndani ya Morogoro. Sawa shekhe wangu?
Naam.
Swali letu la leo linasema hivi: ni nabii gani Allah aliyeamrisha atengeneze safina?
Nuh.
Swali sikiza vizuri. Ni nabii gani aliyoamrishwa na Allah atengeneze safina?
Nuh.
Nuhu alayhi salatu.
Naam.
Una uhakika au shekhe akwambia hapo?
Hamna na uhakika.
Ngoja shekhe. Tu shekhe, jibu alilotoa ndio sahihi? Wewe unasemaje?
Mimi sijui.
Shekhe, wewe unasemaje katika jibu lako?
Mimi naona liko sahihi kiongozi wangu. Liko sahihi.
No comment.
No comment.
Shehe hapo.
Kapatia.
Sasa kwa kuwa Kishki TV hatuna longolongo, na mimi nimeahidi akipata nampa nini?
Zawadi.
Na hapa ulikuwa umekaa ushaingiza hata shilingi?
Hapana.
Haya ndo Allah analeta hivi. Ngoja tumpe zawadi. Bado wote mnaona kama masiara. Soma, angalia juu kwanza imeandikwaje? Soma hapo juu. Hapa.
Nuru ya Kishki TV.
Kishki TV, malizia chini.
Nuru ya dini yako.
Nuru ya dini yako. Sasa fungua ndani. Watu wasije wakaona hili kwa zuga. Unasema Watu wasije wakasema wale waongo.
Kweli kabisa kiongozi wangu. Ni kweli kabisa.
Sio ushuhudie.
Tunashuhudia kwa macho.
Atoa watu waone bwana. Unasema?
Mchongo wenyewe baba.
La ngapi?
La tano ile.
La tano. Kuna vijana wanakutazama, Waislamu wanakutazama duniani kote. Una lipi la kuambia kuhusu kujifunza mambo ya dini? Unakuta maswali kama haya mepesi kabisa mtu anamshinda. Unawaambia nini?
Mwenyezi Mungu ametuamrisha tusome. Maana katika maneno ya kwanza ya Mwenyezi Mungu anatuambia kuwa ikra. Tusome ili tumfahamu Mwenyezi Mungu. Kwa hilo ni lazima, sio hiari.
Sheikh anasema Mungu ameanza kwa kusema iqra. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, iqra. Sheikh amenukuu aya hiyo akisema tumeambiwa tusome, naye ameonyesha kweli yeye anasoma, na ndio maana amejinyakulia zawadi. Sheikh, chai hapo inapigwa hivi.
Hapa mapema sana. Hapa fresh kabisa.
Unasemaje?
Asipate peke yake, angalie na jamaa zake hapa.
Sheikh, mashehe anasema walio masapota, mashabiki.
Asema ndugu zangu tunajua tunaishije.
Haya. Naam, mpenzi mtazamaji. Sasa asalamu alaykum.
Sawa.
Vipi hali?
Safi, hali vipi?
Safi, mambo yasemaje?
Namshukuru Mungu.
Naitwa Ismail Mohamed, unaitwa nani?
Naitwa Asmani.
Athmani. Athmani nani?
Asmani Mohamed.
Asmani Mohamed. Kipindi hewani Street Down, maswali mtaani. Unaulizwa swali ukipata na unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu bila malipo. Sawa sawa.
Sawa kabisa.
Swali letu la leo linasema hivi: ni nabii gani aliamrishwa na Allah kujenga safina?
Nabii alioamrishwa na Allah kujenga safina ni Mwenyezi Mungu.
Ndugu yetu anasema nabii aliyoamrishwa na Allah kujenga safina ni nani?
Ni Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu ndo kaamrishwa na Allah kulijenga safina. Bana, uko vizuri, unaitwa nani?
Naitwa Asmani.
Umehebu Kwa faida ya mtazamaji anakutazama hivi sasa ambaye halijui jibu, hebu mtamkie kwa sauti ajue kwamba wewe hili unatamka linatoka moyoni. Nabii aliyeamrishwa na Allah kujenga safina ni nani?
Ni Mwenyezi Mungu, mimi ndo najua, ndo anawaamrisha watu kujenga safina,
Huyu aliyojenga safina nani sasa? Si umesema Mwenyezi Mungu?
ndo anaamrisha.
Huyu aliyoamrishwa ni nani?
Ndio sijamjua bado.
Ndugu yetu anasema hajamjua. Na mpenzi mtazamaji, basi aliyoamrishwa kujenga safina ni Nabii Nuhu na sio Mwenyezi Mungu, sawa?
Nabii Nuhu.
Sawa.
Sawa kabisa.
Haya. Vipi hali?
Safi.
Bana, naitwa Ismail Mohamed kutoka Kishki TV. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Julius Stefan.
Julius Stefani.
Yeah.
Bana, kipindi hewani Street Down, maswali mtaani, unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu, sawa?
Sawa sawa.
Ni nabii gani aliyeamrishwa na Allah kutengeneza safina?
Ah, no. No.
Una uhakika shekhe?
Ndio. Ndio.
Hebu ngoja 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 ngoja, sogea hapa bana, simama bana. Tusikie na simama kwanza. Njoo sogea hapa. Ndugu yetu hapa tumuuliza swali. Tunataka tuthibitishie kapata au kakosa.
Yeah.
Sikiliza swali alafu wewe utatia tiki. Ni nabii gani aliyeamrishwa na Allah kutengeneza safina?
Ni no.
Huyu bwana anasema Nuhu, kapata kakosa?
Kapata.
Wewe kwa nini unasema kapata?
Si ndo Nuhu? Nuhu ndo alimwambia atengeneze hiyo safina.
Kwani Nuhu alikuwa fundi wa masafina?
Hapana.
Kwani safina maana yake nini?
Kitu kinachoelea baharini.
Kwa hata nikichukua bakuli nikaelea ni safina.
Yaani kwamba ni safina, si ndo kitu ambacho
Kwani safina ni nini?
Safina ni kama jahazi tu.
Jahazi. Sasa huyu bwana kapata. Na kwa kuwa kapata tunampa zawadi Kishki TV, hatuna longolongo. Sogea, unatazamwa duniani. Kishki TV hatuna longolongo. Ukipata tunakupa zawadi. Au unasemaje? Haya sasa bwana, njoo njoo na wewe, njoo kwanza, njoo. Yule naona aamini kama ukapata. Njoo shekhe, njoo. Huyu bwana huyu. Huyu ndugu yetu. Jina lako nalijua?
Jina lake hapa kwa bahati mbaya tunaweza tukajuana kwa sura tu, kwa majina ikawa mtihani.
Ah, sawa. Swali nililokuwa namuuliza, nimemuuliza kwamba ni nabii gani aliyeamrishwa na Allah kutengeneza safina? Ukasema nani?
No.
Nuhu. Kapata au kakosa?
Kapata.
Una uhakika shekhe?
Ndio.
Sasa swali linakuja tena. Wewe umesema unaitwa nani?
Naitwa Julius.
Julius, manake wewe sio Muislamu, lakini umelijuaje wewe jibu? Umelijuaje? Na hivi vitu vimetajwa katika Qur'ani.
Hiyo ipo mpaka kwenye Biblia, sio Qur'ani peke yake.
Kwa hiyo unaonyesha wewe mfuatiliaji mzuri wa Biblia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwenye Biblia pia inaeleza Nuhu ndo aliambiwa
Atengeneze safina.
kitabu gani? Mimi niko vizuri mpaka huko wewe.
Kitabu cha nani hiki Biblia ya nani Agano la Kale.
Agano la Kale, mstari andiko la ngapi? Subiria season 2 au unasemaje?
Mstari ndio sijaukalili kidogo.
Haya, sasa mimi nakupa zawadi bwana. Yuko wapi yule bwana? Njoo shuhudia, achana na supu kwanza. Haya. Sasa fungua ndani, umeona raha ya Uislamu bana. Mtu unajibu swali la dini tu unapata hela yako. Ulikuwa na hesabu nayo tangia asubuhi umepata.
Nilikuwa sina hesabu nayo.
Chai ujano, uongo kweli?
Kama ulikuwepo shehe wangu.
Haya, sasa fungua. Fungua watu waone au she.
Kweli shehe wangu nimepata 5,000 bwana.
Oh, kama masiara vile.
Sana kama utani shehe wangu.
Kama utani. Angalia wataanza kusema wote tulikuwa wote sijui tugawanye.
Swali nimeulizwa mimi. Maswali si yako mengi. Wale nao waulizwa mengine wajibu wapate riziki.
Haya bwana. Sasa kuna Watanzania wanakuangalia hivi sasa.
Ndio.
Una lipi la kuambia pamoja na kuwa wewe ni Mkristo bado umefuatilia mambo haya, umeweza kujua na swali hili nimekuuliza lakini nimekutajia Allah, nikakutajia mtume wake na bado umelijibu vizuri kabisa. Una lipi la kuambia vijana kuhusu kusoma?
Vijana mimi la kuambia wasome sana elimu ya dini na wamtii Mwenyezi Mungu kwa kila amri alizozizuia katika dunia hii.
Asante sana ndugu yangu bwana Julius Clement.
Julius.
Haya bwana.
Ila mimi kwa jina lingine naitwa Abduli kwa sababu mimi kidogo nilislimu. Ni Abdul Aziz.
Kumbe umeslimu.
Ndio.
Huyu bwana Alikuwa hajamalizia siri, kumbe kaslimu sasa hivi anaitwa Abdul Aziz.
Mimi nimesilimu, mimi naitwa Abdul.
Kwa hiyo wewe kwenye Qur'ani bado hujawa vizuri, ila umekumbuka ili swali kwenye Biblia nisha kulipitia.
Kwenye Qur'ani bado. Sawa sawa. Ila kwenye Qur'ani bado.
Haya, sawa bana. Sasa wewe shekhe, hebu hakikisha unamfundisha Qur'ani. Njoo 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 kwanza, njoo hapa. Njoo uchukue dhima hii. Usogee hapa. Huu ndugu yetu kaslimu bana, mfundishe hata sura moja moja kila siku, sawa?
Sawa, haina shida.
Itakusaidia siku ya kiyama bana.
Inshallah.
Haya, shukran sana. Na mpenzi mtazamaji, mpaka hapa sina budi isipokuwa kutamatisha kipindi changu ambacho leo tumedili nacho eneo hili la soko la Morogoro. Kama unavyoliona soko kiukweli linavutia, mbio ni nyingi, mambo ni mengi. Mashallah, tunaishukuru serikali yetu ya Tanzania kutujengea vitu bora kama hivi. Ulikuwa nami mtangazaji wako Ismail Muhammad kutokea hapa Morogoro, pamoja nami ulikuwa naye cameraman wangu Yasini Buko. Mpaka muda mwingine, kipindi kingine, wassalamu alaikum.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.